Mpenzi mtazamaji wa BongoVibes Online TV, sasa nakuletea makundi. Kila mtu anavyojua ni kwamba makundi ya Total AFCON ambayo yanatarajiwa kufanyika baadaye pale nchini Cameroon tayari yamekwisha wekwa wazi. Sasa na makundi hayo inasema kwamba kundi A ni mwenyeji Cameroon akiwa na timu za Burkina Faso, Ethiopia na Cape Verde. Kwa kundi hili A inampa nafasi Cameroon pamoja na Burkina Faso, huku Ethiopia na Cape Verde wao kwa kweli kwa kundi hili watasubiri, japokuwa Cape Verde akionekana kuwa ana maajabu kadhaa hapa kwenye mashindano ya AFCON mawili matatu yaliyopita. Ethiopia mara ya mwisho ni 2013 pale South Africa, hakuonekana tena mpaka kwenye AFCON hii inafuata. Kwa hiyo Cameroon na Burkina Faso nawapa nafasi zaidi kwenye kundi A. Kundi B, Senegal, Zimbabwe, Guinea pamoja na Malawi. Kundi B nampa nafasi zaidi Senegal, huku Zimbabwe, Guinea na Malawi nikiacha wauane wenyewe, kwa sababu Guinea anaonekana ni mkubwa kidogo kwa Zimbabwe na Malawi, lakini Zimbabwe naye ana wachezaji kizaa kama kina Khama Billiat, kina Perfect Chikwende. Kwa hiyo anaonekana naye yuko vizuri kiaina fulani hivi. Kwa hiyo hapa maajabu inaweza katokea kati ya Zimbabwe, Guinea pamoja na Malawi, lakini Senegal asilimia 90 anakwenda tu inayofuata. Kundi C, Morocco, Ghana, Komoro pamoja na Gabon. Morocco na Ghana hapa ni nawapa direct kwamba wanaweza kupita kwenda hatua ya 16 bora, huku Comoros, japokuwa Comoros sasa hivi anatishia soka la Afrika kutokana na uimara wa kikosi chake, kwa sababu wachezaji wake wengi wanacheza maligi ya daraja la chini ya Ufaransa, anaonekana na maajabu. Ghana akae vizuri sana kwenye hili kundi kwa sababu Comoros ndio timu ya kuihofia tofauti na Gabon au Aubameyang. Kundi D, Nigeria, Egypt, Sudan na Guinea Bissau. Asilimia 95 Nigeria na Egypt wanakwenda 16 bora. Sudan na Guinea Bissau na uhakika watasubiri, lakini Guinea Bissau anaonekana si wa kumbeza kifo. Kwa hiyo Nigeria zaidi akae vizuri. Kundi E, Algeria, Sierra Leone, Equatorial Guinea, Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire, Algeria mabingwa watetezi, naona wanakwenda 16 bora. Sierra Leone na Equatorial Guinea wanasubiri. Kundi F, Tunisia, Mali, Mauritania pamoja na Gambia. Kundi F, Tunisia na Mali asilimia 85 wanakwenda hatua ya 16 bora, huku Mauritania na Gambia wanasubiri. Japokuwa Mauritania ni wa kumwangalia, Mali anapocheza na Mauritania aweze kumwangalia, pamoja na Tunisia akikutana na Mauritania aweze kumwangalia, kwa sababu ni moja ya timu inayokuja vizuri sasa sana kwenye soka la Afrika. Mimi ni Michael Damas, unaweza kupatikana kwa Instagram kama Michael Damas, unaweza kuniita Damas ni most dangerous attack midfielder, pamoja na Facebook kote unaweza kunipata. Usisahau kugusa alama nyekundu chini ya video yako kwa ajili ya kusubscribe for more information. BongoVibes Online TV. Bye bye.